Fumbua, fumbua macho. Fumbua, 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 fumbua macho. Macho kodo, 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 fumbua macho. Macho kodo, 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 wewe kijana, kile unachokiona utadhani umeona, kumbe kimefichikana, kipo ndani kwa ndani. Usifumbe macho, fumbua, fumbua, fumbua kwa akili yako, chambua, chambua, chambua hata mbavu zako.
Assalamu alaikum. Nakusalimia mke wangu. Sasa hunisikii au? Ehe, mke wangu. Kuna tatizo? Kama kuna tatizo niambia, mimi nijue natumia njia gani kulitatua. Lakini ukinikalia kimya hivyo, mimi nitaanzia wapi? Maisha gani tunaoishi hapa? Sema kama kuna tatizo, hebu niambie.
Mimi nataka nikuulize swali hili. Wakati ulipokuja nioa wewe, ulikuja nioa wewe kama wewe au ulikuja nioa familia nzima?
Swali gani hilo mke wangu?
Hilo ni swali tena nataka majibu.
Basi jibu lake liwazi hapo kwamba mimi ndiye nilikuja kuoa, si mwingine.
Mie kwenye maisha yangu sijawahi kupanga hata siku hii, hata siku moja sijawahi kukaa nikafikiria kabisa kama nitakuja olewa kwenye familia mbovu, familia isiyokuwa na heshima, haina maadili, haijui nidhamu, haijui kama huyu wa kumheshimu, huyu ni wa kumvunjia heshima, kama familia yenu.
Wajua unaposema hivyo nkuituka na familia. Tena matusi makubwa. Kwa sababu kiongozi wa familia hii ni baba na mama. Tuseme nao hawana maadili, hawana heshima.
Mimi sijakutukana wala sijaitukana familia yenu, ushanisikia? Lakini nilichokizungumza nazungumza ukweli, kwa sababu familia yenu kama ina heshima, ndugu Goro hata siku moja asingenisubiri mie shemegie mke wa kakake mchooni akaja akanichungulia. Usishituke wala usiniitikie, sijamaliza. Si hilo tu, maana bora ingekuja nichungulia halafu akaondoka. Kanichungulia, kanalisukuma lango, kanaingia chooni atakanibaka. Laiti mengi kwa Mwenyezi Mungu hanijalia nguvu, nikapambana, nikapigana, nikapapatua kadiri ya uwezo wangu, basi jambo lingefanikiwa moja kwa moja, ingefanikiwa. Na sita kapiga kelele, kwa sababu naona nikipiga kelele nitakutia aibu wewe, nitaitia aibu na familia yenu. Hayo maadili. Na kuuliza, hayo ndio maadili mliolelewa? Sasa kama huna jibu, nilichokuwa nikikisubiri hapa na kusubiri bwana mkubwa uje unipe talaka yangu nende zangu. Khalas. Mie siwezi kukaa kwenye familia isiyokuwa na maadili wala heshima.
Sasa unaposema swala la talaka, utadaije talaka? Na kwani niondoke? Mie naishi na mtu ambaye nampenda na yeye anipenda. Lakini anachokifanya ndugu yangu Goro yamaanisha kwamba yeye hanipendi mie. Yeye ndiye wa kuondoka. Muondoke yeye. Alichokifanya yeye ni uadui, uharamu, umafia mkubwa, kuniapiza. Taondokaje wewe? Fanya meki. Ruhusu.
Sasa hizo nguo wazipeleka wapi?
Wauliza nazipeleka wapi? Mtu akifanya uharamu kwenye himaya yangu ni haramu pia kugusa nyumba yangu. Sawa? Alichokifanya huyu ni umafia mkubwa huu. Na kuanzia leo ndio nishatangaza ugomvi rasmi na ndugu yangu huyu. Nasitisha kandarasi ya miaka 2 kuishi pangu. Hata kwenda kwao.
Mume wangu, mimi sijakwambia umfukuze hivyo. Mie ninazungumza vile ili ukae naye, unrekebishe. Kwenda akajirekebisha ndugu yo yule. Huoni kama ukimfukuza mimi ndo nitakuja kwa sababu ya kuanzisha ugomvi kwenye familia yenu?
Kwa hiyo mlikuwa mmashauri eh?
Hatujakuwa mashauri. Hata tulikuwa mashauri mengi kuja kwambia, msekekaa nalo tu mwenyewe.
Basi endelea kukaa kimya hivyo hivyo. Maana usijenifanya mimi nikageuka tugurubei nikaamua kuchinja tu. Kaa kimya. Wewe hata ukiniona nina mia hapo nampiga masugudi na mbema jisu. Wewe jifungie ndani. Kimya.
Mume wangu aste aste. Kama atakamfukuza wewe mfukuze tu.
Kwani
Nyama mwazila peke yenu jikoni.
twazila peke yetu. Twazila peke yetu, lakini kwanza ile nyama haiva na ule mchele pia ni mbichi. Ni mpisi gani yule? Yule ntwana akepo.
Ka!
Ela hashakufa. Hajafa, lakini ngoja nikantizame. Ngoja hapa hapa, ngoja hapa hapa. Oha. Ye. Goro. Haya, una nini baba?
Sina shida yoyote, napumzika tu hapa.
Una kitu? Toka saa 6:30 baba tunazopita hapa mpaka saa hizi saa 8:15. Wasema huna kitu? Hebu niambie hebu.
Sina cha kwambia, kichwa tu kidogo cha nyuma. Nasema nje mpumzike huku kwa sababu sitaki kelele.
Kichwa cha kuuma. Baba, mimi ni mtu mzima. Ni mtu mzima tena mtu mzima hasa. Hayo macho nkiyatizama hayo yaonesha na jambo. Eh? Wataka unambile jambo lakini moyo wakuzuia mwanangu. Naambia mimi kama mzee wako. Hebu naambia.
Shakwambia sina kitu, nakuja jipumzisha tu kwa sababu kidogo najisikia homa baba.
Sawa kunkuja jipumzisha. Kama hivi sasa waona haya kunambia. Lakini nzinga wakati wowote na kuruhusu unaambia ulio nalo kifuani mwanangu. Eh? Lakini kila pafuka pomosi na moto upo na utaripuka. Haya.
Kake.
Haya, uenda wapi?
Ndio humo ndani.
Ndani uenda fanya nini?
Kake, mbona yangu hayo?
Kama unataka pita ndani, tumia mlango huko. Pita huko. Ujinga tu hapa. Hichi ndicho ulichokisahau humu ndani. Beba mizigo uondoke.
Kwani kuna nini haswa kake?
Wakijua pia ulichokifanya wewe humu ndani. Tena kuanzia leo mimi na wewe tushavunja udugu. Usinijue na mimi sikujui. Kwa lugha nyepesi tusijuane.
Hebu ngoja kwanza kake nikueleze.
Unaeleza kitu gani?
Wajua kake, kuna vitu vingi ambavyo kwa hapa ndani vinjificha.
Huna neno moja utakalonieleza Meli kanitwanga. Tena atakuwa ushukuru mke wangu kama sikunigusa moyo wangu akapunguza hasira zangu, ingekuwa mimi na wewe hatuzungumzi Kiswahili hichi saizi. Ndavyo. Hey.
Watu zamani. Na ukifika huko nyumbani, wazee wakikuuliza waambie mie Kakedongo kanikwa manasema kuanzia leo mie naye tusijuane. Nikifa haji na we ukifa usije.
Usiseme hivyo Dongo. Binadamu hapaswi kusema maneno kama hayo.
Mie shasema kama nitageuka ndege na ngeuke hivi sasa.
Sivyo, kuna nini zaidi?
Wewe wabda kelele tu wanivamia kwa sababu huyajui. Huyu ataka nibakia mke wangu huyu.
Subhanallah.
Ha? Ni ubinadamu gani? Ndugu yangu wa damu angia chooni mwanamke wangu atakambaka. Mimi nitaiweka wapi sura yangu mie kwa mfano watu wakisikia?
Hey, ama kweli nilikuona mwanangu kule bondeni kunlala. Nikaja pale nikakuuliza toka saa 6 tulivyopita mpaka saa 8:15, unani mwanangu Goro? Ukanambia huna jambo. Huna jambo. Na mimi nikakwambia pafukapo mosi popote pale lazima moto utawaka. Eh? Nikuulize, haya anayotongoa kakeo haya yana ukweli?
Hayana ukweli wowote. Ilivyokuwa haswa
Karibu.
Ukisikia marogi kama haya, sina shida ya kwenda kwengine. Wanimaliza hasa. Lakini mumeo ndani hayumo, msije kuona tia mbwegwe yeye kanjitia mvunguni.
Mimi mpaka nakupigia simu uje, si mpumbavu. Kanaondoka kakwenda zake kwenye kambi ya mikarafuu wiki hizi mbili hapa harudi.
Ah?
Wiki mbili.
Ah, sirudi tu. Na huyu tumuombe dua ya malenga. Mungu anjalie ligwe nkarafu lifokoko mpate nrisizuka.
Hebu acha maneno mengi kwanza.
Hani huyu?
Ni shemegi yangu huyo.
Sasa mbona hana kama yupo?
Na yeye kwa huko kwenye kambi ya mikarafuu kanaondoka hapa na kakae. Sijui kashikwa nini tu kurudi.
Si ukamange. Tizama zile nywele. Sijui kama si abake watoto huyu. Angakaji vile ng'ombe. Sasa wewe dogo useme ufisadi.
Hawahi yule, nitakamwahimie.
Ah?
Aka?
Na ulivyo mwandishi wa sensa.
Aja nitile kitumbua changu nchanga.
Waona sasa? Eh? Waona sasa? Eh? Sasa wewe mbona umemwambia kakeo? Eh?
nilitaka mwambie kake, lakini henipa nafasi. Lakini mimi nilipojua kwamba mkewe kashaanza uhasharati na Mwenyezi Mungu hapiki nafiki, kwa sababu nilihofia kumwambia kake akamwacha mkewe, na mkewe ampenda sana.
Waona sasa baba? Ukitaka chukua hasira kumua mwenzio, kujitenga katika ukoo wenu na huyu, eh? Ndio hayo anosema Mungu hafichi nafiki kweli, na nafiki tayari huyu.
Lakini kama kashanifukuza niacha nde vyangu.
Ah, uke wende wapi ndugu yangu? Ha? Wakumbuka kwa nilikwambia Messi ishi na nafiki. Sasa wakati nishaujua ukweli, atakaondoka yeye nafiki. Siku zote neno ningejua huja mwisho wa safari, na ningejua la singefanya hivi. Naomba tu unisamehe. Yeye ndiye wa kuondoka.
Fumbua, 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 fumbua macho. Fumbua, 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 fumbua macho. Macho kodo, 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 fumbua macho. Macho kodo,